Mnakwenda kuchukua mwalimu kwa taasisi gani? Kwa nani hao wenye nani? Siko Sheikh Ayubu yule. Na nani na nani? Sisi huko tuliondoka kwamba tunakwenda kutafuta mwalimu, kumchukua tumpate mwalimu, ile inaitwa nini? Shamsul Maarif. Ndiko tutakokwenda kule. Tukawaambia namna hiyo. Na kweli ndivyo tulivyotoka hivyo, na wao wakaunga mkono kwa sawa. Na kweli tulipofika kule kwenda kumkuta huyu shekhe wao wa huyu nani anaitwa hatari kabisa. Kuta nyumba yake kwa upande huu, anatoka ndani tafikiri sahaba gani sijui, yuko namna hii, huku wamemtenga watu. Unajua Tanga wanaheshimu sana elimu kuliko sehemu zote zingine huko. Tanga wanaheshimu sana elimu, mtu akiwa na elimu wanamheshimu sana. Mtu kamchukulia mkeka wake wa kukalia pale. Tena siku hiyo alikuwa anakwenda wametoka kumnunulia viatu. Kachukua ule mkeka, kachukua kiti, shekhe kakapa kiti, mkeka umetandikwa hapa, yule anamvisha viatu, anamvisha viatu. Leo hii ukafanya hiyo sehemu kubwa ya sasa hivi, jinsi tulivyokuwa mchanganyiko wa elimu hizi sasa zimekuwa na mambo mengi. Wangesema bid'a hiyo, bid'a hiyo, bid'a hiyo. Basi tumebaki na hali hii. Mashehe hawana nafasi, mpaka wanagomba humo kwenye manani humo, wanarusha wastafu sijui na nini, kuambia vijana. Wale vijana hawana adabu hata kidogo. Sasa elimu gani isiyokuwa na adabu? Elimu lazima inakuwa na adabu. Mtume aliheshimiwa, ndio tufate nyayo hiyo. Wengine walikuwa wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam amepewa utume, wengine walikuwa wakubwa, au maswahaba wengine walikuwa wakubwa kuliko yeye, lakini walikuwa na mheshimu kupita kiasi. Sasa kwa bahati nzuri nikirudi pale tukampata pale tulipokaa jopo lile na yule shekhe, mimi nikamwambia shekhe, tunataka kule kwetu. Mimi nilisema wazi tu, tuwe na tabia za namna hii. Mimi nilisema kule kwetu hakuna elimu, nilisema na mimi moja kwa moja. Sisi tumetumwa hapa, usifikiri sisi hapa tuna elimu. Hawa niliongoza nao mimi ndio mkubwa wao, mimi shekhe wa mtaa tu, lakini ni shekhe tu, lakini ninachotaka tupate mtu ambaye ana uwezo mzuri. Yule akasema kwamba basi tulitaka tuwape, wako wengi hapa kusomesha, sasa tutamtoa. Yuko kijana mmoja sijui alikuwa wapi, sijui kijana alikuwa Singida. Sasa alisema hivyo kwamba tutamtoa yule Singida tuwaletee nyinyi. Yule yuko vizuri sana yule. Hata sisi wenyewe hapa hapa tulikuwa tunamtaka tuwe naye hapa hapa. Ndio kuja naye huyu kijana, na kweli yuko vizuri, yuko vizuri. Na kipimo cha uzuri, tulio wengi sisi maamuma tuna matatizo. Sisi maamuma tuna matatizo, ila wenye elimu wanakuwa hawana matatizo, wanajua. Sisi maamuma tuna tabia ya kuona kwamba nini bwana, mtu tu huyu, mtu tu. Tumeanza kusikia siku nyingi tutayasikia. Sasa sio hivyo, lakini mimi ninachowaomba jamani, msijirudie hili jambo hili. Wallahi mimi naapa, mimi nilivurumuka kabisa, nachukua kanzu.